Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12, nitaanza mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya yule Ibilisi, vita iliyotokea mbinguni. Mikaeli malaika mkuu akapigana na joka na malaika zake, wakatupwa chini. Alafu walipotupwa chini, nafasi yao mbinguni ikaondolewa, lakini wakawa wametupwa chini. Na kazi kubwa ambayo shetani alikuja nayo kwa hasira kubwa ni kuudanganya ulimwengu wote, kuudanganya ulimwengu wote. Sasa anaudanganya ulimwengu wote na yale malaika zake, kwa maana ya mapepo, na yenyewe kazi yake kubwa, ajenda ni kuudanganya ulimwengu, kiachana tu na zile ajenda za mateso, ajenda, lakini ni kudanganya ulimwengu. Sasa tukiangalia maandiko yanaeleza kwa habari ya kudanganya, kudanganywa, na ukisoma katika kile kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu, hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Unavutwa, unadanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Tunaona maandiko yanaeleza mtu hudanganywa, anapelekwa kwenye tamaa yake. Yaani shetani anapodanganya hakudanganyi kitu ambacho hukipendi, anakudanganya kwa kila ambacho unakipenda, kwa ile ambayo tamaa yake. Na ndio maana akasema mtu asiseme ya kwamba anajaribiwa, bali mtu huvutwa, hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa. Shetani anakudanganya, ukivutwa na kudanganywa, ukivutwa na kudanganywa. Na tunaona pia maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunaona hapa pia maandiko yanaeleza jinsi ambavyo shetani alitupwa, lakini namna ambavyo ajenda yake ni kudanganya. Halafu hapa tunaona hizi nyakati za mwisho roho zidanganyazo zitakuwa na nguvu na mafundisho ya mashetani. Halafu tunaona maandiko hapa yanaeleza kwamba mtu ajaribiwapo hujaribiwa kwa tamaa yake mwenye, akivutwa na kudanganywa, akivuta na kudanganywa. Anadanganywa huyu mtu ili aweze kufanya yale anayoyajua ayafanye kana kwamba hayajui. Mtu anadanganywa aende kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo kazi kubwa ya shetani. Na Biblia pia inamtambulisha kwamba Huyo shetani ndio baba wa uongo, yaani baba wa uongo. Kwa mfano tunavyoona Biblia inamtambulisha kwamba Yesu ni mfalme wa amani. Yeye shetani anatambulishwa kama ni baba wa uongo, atakudanganya. Na tunaona kazi yake, utambulisho wa shetani kwa mara ya kwanza kibiblia, katambulishwa kama baba wa uongo alipoingia pale Eden, akawadanganya kina Adam, akamwendea yule mwanamke akamwambia eti mmeambiwa nyinyi miti yote msile? Akasema hapana, sio yote, tumeambiwa yote taweza kula isipokuwa huu mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya tumeambiwa tusile, tukila hakika tutakufa. Akasema hapana, hamwezi kufa. Akawadanganya wakala. Ndio utambulisho wa kwanza wa shetani tunaomuona katika Biblia, kudanganya. Sasa tukija kwenye maandiko mengine yanamtambulisha pia, kama ambavyo nimesoma hayo maandiko kadha wa kadha, yanamtambulisha kama baba wa uongo. Sasa ni vyema sana ukaelewa unapigana na nini, unapigana na nani. Yaani leo hii ukiangalia tunayepigana naye, vita vyetu sisi, unaposikia maandiko anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema vaeni silaha. Mwanzo pale anasema kwanza iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Halafu anaeleza vita ambavyo tunapigana navyo. Anasema vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo ni lazima tuvae silaha za Mungu. Halafu baada ya hapo anasema mkisha kutenda yote lazima msimame. Anasema sasa simameni vizuri hali mmejifunga zile silaha. Sasa angalia, tunapigana na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, ndio vita yetu kubwa. Nani hapa sasa hivi unaelewa jambo fulani, unalielewa, lakini unalifanya. Na hii vita haijaanza hapa, hata Paulo ameielezea kwenye kitabu cha Warumi. Anasema hivi, lile jambo nalolitaka kulifanya silifanyi, lile nisilolitaka ndilo nalolifanya. Anasema hiyo, anasema ni ile nguvu ya dhambi iliyo ndani yangu, ama ni ile nguvu ya mwovu iliyo ndani yangu ambayo inanishawishi sana kufanya nisilolitaka, lakini nalolitaka nisilifanye. Na ndio maana maandiko pia na hakiki anakuambia kutokana na nguvu hiyo ya udanganyifu unajikuta roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Unajitahidi kufanya lililo jema unashindwa. Unajitahidi kupambana kufanya ambayo huyataki, uyaache usiyafanye, ndio unayafanya. Yale unayotaka kuyafanya huyafanyi. Unajiuliza ni nini? Anasema ni ile vita inayopiganiwa ndani yangu. Ni vita inaendelea, inapigana ndani yangu. Sasa lazima Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atakaa mbali. Kwa nini tumpinge? Kwa sababu akikaa karibu na wewe, the main agenda ni kukudanganya, ni kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Unadanganyika. Na ndio maana Biblia inasema yeye ajidhania kwamba amesimama, aangalia asije akaanguka. Kwa nini anaanguka? Kwa sababu yule ibilisi, lile joka la zamani, shetani ambaye ametupwa chini na malaika, anasema huyo ndio mshtaki wa ndugu zetu. Anayemshtaki ndugu zetu, tunashtakiwa ndugu zetu ndio sisi sasa tunaoshtakiwa. Nini maana yake? Shetani anakudanganya, akikudanganya anaenda kukushtaki. Yaani anakuambia usiombe, alafu ukiacha kuomba anaenda kukushtaki kwamba huyu mtu anastahili nini kupokea ya wakati hajaomba. Kwani we Mungu si ulisema watu wako ni mpaka waombe? Umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Inakuwaje huyu apewe na wakati hajaomba? Hayo yote ni mashtaka yanayopelekwa kwenye kiti cha enzi. Anakudanganya usitoe fungu la 10, ukiacha tu anakushtaki. Anaambia mtu unanizuia vipi Mungu? Unanikemeaje nisiweke magonjwa kwake? Na wakati umesema unayemkemea alaye ni yule anayetoa sadaka fungu la 10. Inakuwaje huyu atoe fungu la 10? Unaninyoshaje kidole nisimpe magonjwa yeye ama familia yake? Unajikuta anaenda tena kushtaki, na Mungu ameliruhusu. Ameliruhusu. Yani moja ya protokali ya Mungu ambayo ameiruhusu ni mashtaka ambayo adui anakuja anashtaki, ameyaruhusu. Sasa unakuta wewe kama usingekuwa una roho ya kudanganya inayotoka kwa adui, usingeshtakiwa, kwa sababu ile neema ya Mungu ingekuwa tu wakati wote imekufunika. Lakini ile neema ya Mungu ikikufunika, shetani anakuja kukudanganya.
Ni kama uliyejifunika shuka, alafu shetani anakuja na kudanganya, anasema funua, unajifunua lile shuka, unajikuta haujajifunika. Maana yake ni nini? Unapokuwa katika ulimwengu wa roho, lazima mjue adui yako ni nani. Katika kila jambo ujue adui yako ni nani. Na unajua kabisa hii ajenda hii ni nini. Yaani unakuta asubuhi shetani anakudanganya ya kwamba usisikilize ibada. Utapambana we, utapambana, utamshinda. Utasikiliza ibada. Anaenda tena, anakuambia utakachokisikia usikishikilie. Anaenda we, anakudanganya. Baadaye anaanza tena kukudanganya kwamba umesikia usitoe sadaka. Sadaka utatoaje sadaka bwana? Anakudanganya we, yani kazi yake ni kukudanganya. Alafu akisha kudanganya anaenda kukushtaki. Anaenda kumwambia Mungu, huyu mtu hastahili, huyu mtu inakuwaje yuko hivi? Kwa hiyo nataka niseme nini na wewe asubuhi ya leo? Nataka uelewe hii dhana ya shetani kudanganya, na ndio maana nimekupitisha kwenye mistari kadha wa kadha. Uelewe hii dhana ya shetani kudanganya, vile ambavyo amesimama kama mtu ambaye anatushtaki, akitushtaki anatudanganya, anaenda kutushtaki, akitushtaki, akiona jibu kwa Mungu limesema ni kweli, anarudi kukushughulikia. Yaani anakuambia, anaenda kukushtaki, anakudanganya kwanza. Nitolee mfano, anakudanganya usitoe fungu la 10. Alafu kiacha kutoa fungu la 10 anaenda kushtaki. Anasema hivi, huyu mtu anabarikiwaje? Huyu mtu unamuinuaje? Huyu mtu unamlindaje wakati hajatoa fungu la 10 na sio mtoaji sadaka? Mungu akishasema ni ukweli, anarudi sasa huku kwanza kukutesa. Ndio mateso ya watu wengi yanavyoendelea. Unajikuta huombi, anakudanganya usiombe, ama anakudanganya usisome neno. Baada hapo anaenda kukushtaki tena. Akishasema, akishaona tu Mungu amesema ni ukweli, anarudi anaanza kukutesa. Anaanza kukutesa. Anaweza akakudanganya akakwambia usisikilize ibada ama left kwenye magrupu. Ukisha left anakupuliza kidogo kwa kukupetipeti, kukudanganya uone kama hauna cha ajabu ulichokifanya. Baada ya muda fulani anaweza akamwacha mtu asisikilize ibada, aka left kwenye magrupu na akaiweka tu amani asiiondoe, akamwachia huyu mtu amani, akaachia kila kitu hata kwa mwezi mzima, miezi miwili. Baada ya hapo anakuja kumtandika. Akimtandika mtu anakuwa amechanganyikiwa, haoni ni wapi anatakiwa rudi kutengeneza. Anajiwaza kama ingekuwa ni kuto kusikiliza ibada, mbona nimeacha kusikiliza ibada siku nyingi sana, ndio leo nije nipigwe. Yani anampoteza, yani anampoteza. Lakini kumbe alimwacha mtu. Alimwacha mtu. Ni kama vile mtu anapo, wale wanaochoma nyama wana marinate ile nyama, wanaitia viungo, wanaiacha kwanza viungo viingie ndani, halafu baada ya hapo ndio unaenda kuchomwa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usiruhusu shetani akudanganye. Usiruhusu shetani akudanganye. Unaweza ukawa unasikia mambo mengi sana ambayo Mungu anakusemesha, lakini shetani anakudanganya. Anakudanganya ili akukwepeshe na baraka ama ili akupeleke kwenye shida. Usikubali kudanganywa na shetani. Ushike huo ujumbe wangu siku ya leo, usikubali kudanganywa na shetani. Ibilisi ni mshtaki wetu anayetudanganya na anaenda kutushtaki. Kwa usikubali kudanganywa na shetani. Kwa hiyo ninataka ulishike hilo sana, ulishike hilo sana. Kabla sijamaliza ibada, nikukumbushe tu kwamba wiki hii siku ya Ijumaa tutakuwa pale Mwanza. Tutakuwa tuna semina kubwa sana ya uponyaji. Semina ya uponyaji itakuwa ikiendelea pale Mwanza katika ukumbi unaitwa Monarch Hotel. Unashukia Kilumba Ghana. Kituo cha kushuka ni Kilumba Ghana, lakini ukumbi unaitwa Monarch Hotel. Monarch Hotel upo tu karibu na ile mall kubwa ya pale mjini pale Mwanza. Nisikuelekeze sana maana sio mwenyeji sana, lakini ile mall baada hapo pana Monarch Hotel. We ambaye una ndugu yako yuko Mwanza, mjulishe, piga simu mjulishe. Huo ndio uinjilisti wenyewe. Hakikisha unamzalia Bwana matunda kwenye semina hii. Hakikisha unazaa, kwa maana ya kwamba nenda mpigie jirani yako, mwambie asiye kuna semina kule, ajue ya kwamba ipo semina inaendelea. Lakini pia mjulishe jirani yako, lakini kama na wewe upo huko, hudhuria usikose, hudhuria usikose. Lakini pia usimama na sisi, tunahitaji fedha za kuipeleka hii semina Mwanza. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu atakusemesha leo, vile Bwana anavyokusemesha, usiache kusimama pamoja nasi ili tuweze kuifanya kazi ya Bwana kwa pamoja. Shetani anaweza akakudanganya, tumetoka kuongea wakati huu, anakudanganya, anakuambia hiyo semina wewe haikuhusu. Ah, we bwana wewe, achana kabisa na hivyo vitu. Achana, yani wacha ipite, itapita, itaenda, itaisha, itapita. Yani anakudanganya kwa namna hiyo, lakini kumbe ndipo baraka zako zilipotegeshwa. Mahali hapo ndipo baraka zako zimewekwa. Mahali hapo ndipo lango lako. Semina hii ndio lango lako. Pambana, hakikisha unafanya kitu, usikubali kukaa kimya. Fanya kitu kwa ajili ya semina hii, tena kwa ubora ambao Mungu atakuwezesha to the maximum, kwa ubora mkubwa, kwa ubora mkubwa. Tuna bajeti yetu ya semina hii ni zaidi ya milioni 10, ni zaidi ya milioni 10, lakini tunamwamini Bwana kwamba itafanikiwa. Kwa hiyo vile ambavyo umesimama, simama na wale ambao wanasimama na semina hii. Wengine tunaenda kuhubiri na kuhusika na karama na vipawa Mungu alivyotupa, lakini wewe utatupeleka. Kwa hiyo jitahidi sana kusimama vizuri katika fursa kubwa za namna hii, na Mungu wangu akubariki sana. Basi ninataka niende niombe, nitangaze neno la baraka unapoenda kazini. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku njema Bwana umeifanya, tunaifurahia na kuishangilia. Tunakushukuru kwa vile ambavyo unaenda kubariki kazi za mikono ya watoto wako, unayafungua malango yawe wazi, wala hapana awezee kuyafunga. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Endelea kusema nasi e Mungu kwa namna ambayo we Mungu nataka tuelewe zaidi. Endelea kutubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Roho Bwana, ninaomba milango ikafunguke, neema ikaingie ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa amani unayoiachilia ndani ya maisha yetu. Tusaidie twende kinyume na nguvu za giza katika roho zidanganyazo. Tushindie Roho Bwana katika kushinda katika hali wa yoyote, zile roho zidanganyazo zipate nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unapoenda kazini umebarikiwa, unapokaa hapo mahali unapofanya kazi kwenye miradi yako, kwenye biashara zako, umebarikiwa. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kuikamilisha ibada hii. Utaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.